Wanajeshi wa Ukraine wamedai kuwa wamefanikiwa kutungua helikopta kadhaa za Urusi usiku wa kuamkia hii leo na kuwaua wanajeshi wao 11,000, huku wakisema kuwa wamedhibiti maeneo yao yote na mpaka sasa Warusi hawajateka eneo lolote muhimu, hali inayoonyesha dalili za kwamba Ukraine inaweza kushinda vita hiyo. Wanajeshi wa Putin walianza tena mashambulizi yao katika miji ya Mariupol na Kharkiv asubuhi hii ya leo, wakati vikosi vyake pia vikijaribu kuuzingira mji mkuu wa Kiev, lakini hawajafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wakati huo huo, wanajeshi wa Ukraine wamedai kuwa wametungua helikopta 30 za Urusi ambazo zilihamishiwa kwenye uwanja wa ndege uliopo karibu na mji wa Kherson na kuua makamanda wawili wa Urusi. Kwa upande wao, Urusi pia wamekiri kupoteza makamanda wengine wawili ambao mazishi yao yalifanyika nchini Urusi mwishoni mwa wiki iliyopita. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.